Uwanja ni wenu, uwanja wenu, uwanja wenu sasa. Haya, uwanja ni wa kwenu, uwanja ni wa kwenu, uwanja ni wa kwenu. Ehe. Haya, nawahesabia: moja, mbili, tatu, nne, tano. Piga makofi. Mambo matatu. Number one, protect yours. Number two, destroy your colleague balloon, si ndio? Namba tatu, usifanye yote. How if kila mtu angebaki hivi na balloon lake, lakini mimi nikawa nashadadia pale pembeni, twende kazi, twende. Umesahau instruction namba tatu. Halo, halo. Kwa hiyo kumbe kila mtu iliwezekana kubaki na baluni lake, lakini the problem hatusikilizi na kuconceptualize. Yaani unasikia lakini kimesemwa, shida ndio iliko hapo. Kwa hiyo wewe umejitahidi limebaki au ulifanya manuva? Aha, kwa hiyo tulitoka nje ya yeah, yes. But again sometimes faulo huwa zinafanyika. Kwa maana ipi? Umelirusha kule, na mimi nimesema pa kucheza mwisho hapa, ikarusha kule. Kwa hiyo ametumia advantage kwamba okay, kama mwisho ni hapa, ngoja mimi nilipeleke, alafu mimi nabaki hapa. Yes, lakini nilikusikia pia madam ulisema la kwako umelipasua mwenyewe, kuna mtu kalipasua katika harakati akajikuta amepasua. Nini umejifunza kwenye hii game? Moja, usikivu, si ndio eh? Mbili, tunza ulichonacho, si ndio? Tatu, yes, usiharibu cha mwingine wakati cha kwako. Ehe, kingine tukiwa tuna relate pia na mazingira yetu ya kazi, si ndio eh? Aha.
Kingine inabidi ujilinde mwenyewe.
Ujilinde mwenyewe. Asante. Aha, mwingine? Sawa, eh? Yako mengi lakini niseme tu binadamu in nature we are selfish. Sawa eh? Yaani si limeshapasua la kwako, unasema sikubali mpaka nipasue la kwake. Ubinafsi, ubinafsi, ubinafsi ni kitu ambacho kinatutafuna tulio wengi. Yaani kwa mfano wewe nafikiri ulianza kupasua la huyu, alafu yeye angebaki zake kwamba silipizi, na huyu angebaki hivi, huyu mwingine angebaki hivi, tungebaki nayo yote, lingekuwa limepasuka tu moja, lakini kila mtu kwamba au usinitanie, umevunja, sikubali. So kwenye mazingira yetu ya kazi hali ikoje? Tuna vipawa tofauti makazini, si ndio eh? Kuna mtu unajua kabisa huyu mtu zikiwa zimebaki siku mbili ndio huwa anaanza kufanya ile kazi, si ndio? Yaani hanaga haraka bwana, tumepewa kazi ya siku. Yeye unakuta leo kaingia ofisi hii, katoka, kesho kaenda pale, anatoka mapema. Nyie mko bize wengine. Sasa kumsaidia unampushi bwana, kwa nini usianze ile kazi hata lisali moja tu, kuliko kwamba likiharibika silimemharibikia yeye. As a company inawezekana huyu kwa kuharibikia kwake au lile jambo kuharibikia kule likaharibu taasisi nzima. Kwa hiyo kama kuna namna ya kuweza kumpush, tumpush, na sio kusema kwamba kwanza it is not my department. Kila mtu apambane na department yake. We are team. Kwa hiyo kama ni team, maana yake lazima tubebane ili tuweze kuona matokeo. So uliyecheza faulo tunaomba tumpigie makofi. Sawa eh? Yes. So otherwise kama kuna cha kuongeza kwenye hii game ya pili, alafu kwenye ile game ya kwanza kuna kitu hamkusema. Unajua kuna opportunities zingine zinatokea mara hii, si ndio eh? Kwa mfano bosi yuko hapa afu umeenda kumkumbatia bosi. Mazingira ya ofisi kule unajua haiwezekani, lakini hapa we are one, si ndio eh? Yes. Kwa hiyo let's accommodate one another ili mambo yaweze kwenda. Karibu Nabe. Yes.
Oya, ni kukaa sehemu muda mrefu, kuwa na majukumu yale yale muda Mrefu mpaka unayazoea, unaanza kuyafanya kimazoea, kimazoea, si ndio? So hii session ambayo tunaenda kufanya activity, cha kwanza mimi natamani tujitambulishe kwa majina, sawa? And then tutakuja kwenye two truths and a lie. Wakati unajitambulisha, jitambulishe jina, alafu tuambie chakula unachokipenda kuliko vyakula vyote. Yaani ukikiona mpaka mate yanakutoka, si ndio? Haya, tuanze na nani? Nani ambaye anaweza akajitolea? Aliyecheza faulu eh? Aliyecheza faulu. Haya, karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Esther Frank. Napenda ubwabwa samaki nazi. Napenda sana.
Wakikutoa out wakikupa hiyo,
Yaani samaki afu kingine kitafuata. Samaki.
pizza itafuata baada ya.
Ewa.
Haya, mchague anayefuata.
Naitwa Elisifa Molel, napenda nyama na maziwa.
Nyama na maziwa. Haya, anayefuata, mchague anayefuata.
Naitwa Immaculate Richard. Mimi napenda sana ubwabwa njegere, lakini njegere ziwe na nazi.
Haya, next person.
Naitwa Dennis Michael Kwai, napenda ugali nyama choma.
Ugali. Haya, mchague anayefuata.
Kwa majina naitwa Glory Clement. Mimi napenda ndizi nyama, haijalishi zimerostiwa, zimechemshwa, ili mradi ni ndizi, napenda.
Safi sana. Next person, mchague.
Kwa majina naitwa Ramadhani Maliki. Mimi napendelea wali choroko.
Wali
Choroko.
Hiyo menu mpya hiyo.
Na chengine huwa napendelea asubuhi chapati.
Asubuhi. Kama ni chakula. Haya.
Habari za asubuhi.
Salama.
Kwa jina naitwa Isidori Julius Kikoma. Mimi napendelea ugali na maharage na mboga za majani.
Ugali maharage.
Na mboga za majani.
Haya, next person ambaye anajitambulisha.
Naitwa Justin William. Mimi napendelea mchemsho wa samaki sato, yeah.
Haya. Mchague ambaye anajitambulisha.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mary Sandube, napendelea ugali bamia zilizochanganywa na dagaa. Asubuhi ndo chai yangu.
Haya, ambaye hajajitambulisha.
Habari ya asubuhi. Naitwa Naomi Livingstone. Napendelea ndizi, nyama. Yeah.
Sawa. Na mwingine ambaye tumemsahau jamani.
Kwa majina naitwa Mary Moshi, napenda sana ugali.
Ugali. Mboga gani?
Mboga tu iwe yoyote, napenda sana ugali.
Habarini za sasa hivi. Kwa majina naitwa Maureen Shija, napendelea sana kande. Yaani napenda sana kande.
Haya. Anayefuata.
Habari za saizi. Kwa majina naitwa Crispin Kalua. Mimi napendelea asubuhi miogo ya kukaanga, mchana ugali wa muhogo na samaki na kisamvu. Yeah.
Okay. Safi sana. Haya. Basi zoezi letu naomba sisi wote turudi upande huu. Turudi upande huu. Alafu naomba mnichagulie watu wanne waje hapa mbele. Waangalie upande huu. Taja tu jina. Daima njoo. Roda. Mbona wote wa kike jamani? Dennis, tupate na mwanaume mwingine na Chris. Haya, tusimame hapa. Sasa activity yetu inaitwa Two Truths and a Lie. Yaani nyie mtakachokifanya nyie, mmoja mmoja unasema vitu vitatu. Kati vitu vitatu hivyo kuhusu maisha yako. Kati ya hivyo vitu vitatu, viwili ni kweli, Kimoja ni uongo. Alafu hawa wanabashiri kipi ni uongo. Tumeelewa somo eh? Yaani wewe unasema vitu vitatu. Unaweza ukasema bwana, asubuhi nimekula ugali na maharage, nina watoto watatu. Jana nimemtoa out mke wangu. Kwa hiyo hawa kazi yao ni kubashiri kipi cha uongo. Tumeelewana jamani? Kwenye maeneo ya kazi kuna kitu kinaitwa empathy pamoja na emotional intelligence. Lazima utumie zaidi ya logic kujua mwenzako yuko kwenye hali ipi. Mimi wakati niko kwenye ajira nimewahi mara nyingi tu, hata sisi wengine hapa tunadanganya kwa naomba ruhusa, naenda kwenye msiba, kumbe unaenda kwenye date, si ndio eh? Unaogopa bosi nikimwambia kwamba leo natolewa out hanipi ruhusa. Kwa hiyo kwa upande wa mwajiri au leader, kiongozi, lazima awe na uwezo wa kujua huyu kuna kitu in her life or in his life it is not going well, lakini hawezi ku open up. Kwa lazima tuwe na jicho la tatu. Sio rahisi, lakini we have to train that. We have to train ourselves. Shirika la CIA jinsi wanavyokamata magaidi au wahalifu, wanaangalia vitu fulani. Mtu akiwa anaongea, macho yake yakoje, mdomo wake amesimamaje, akiangalia angalia huku sijui na nini. Kuna vitu vingi wanaangalia. Kwa hiyo tunaweza tukaanza kujifunza kidogo kidogo kujua huyu hayuko vizuri, leo yuko kazini lakini hayuko vizuri. Tukaanza angalau kubashiri what is going on in another person's life. Itatusaidia kuwa treat vizuri watu wengine. Tuko tayari? Haya, tuanzie hapa. Vitu vitatu lakini kimoja ni uongo.
Asubuhi ya leo mimi nimekula miogo ya kukaanga na chai. Nilivyotoka pale nyumbani, wakati nakuja hapa njiani nikavaa shati la kiserikali kwa sababu pikipiki langu halina vibali, kwamba trafiki wakinikamata nawaambia nawahi kazini. Gari yangu imeharibika, nimechukua pikipiki hii ili niweze niwaishe kazini.
Haya. Hiyo ni viwili eh? Tutajie cha kwanza hiki, cha pili ili wajue.
Cha tatu, mimi hapa kwa siku ya leo nimepanga nile ugali na nyama ya kitimoto.
Nani ambaye amegundua cha uongo? Eh?
Hapo aliposema alivyotoka nyumbani alivaa shati la kiserikali ili barabarani asikamatwe, hapo muongo.
Hebu tuambie amepatia?
Hajapatia.
Hajapatia.
Najiteteaga tu pikipiki yangu ukiona hapo nje unajua tu kabisa natembea Dar es Salaam nzima. Lakini nikivaa shati hili ndio inanisave huko barabarani. Nakuwa serious nikikutana hata na traffic nasimama kabisa, namwambia bwana na dharura hii pikipiki tu nimeitoa kwa mara moja na kazini.
Asubuhi hujala miogo. Hujala miogo.
Leo asubuhi wakati natoka nyumbani nimegombana na rafiki yangu sana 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 kiasi ambacho nadhani sidhani kama tutakuwa na urafiki tena. Pili, jana bwana nilikuwa out. Nirudi usiku sana sana, pata new boyfriend, very handsome. Tatu, mwaka huu nimepanga kupata mtoto mwingine.
Haya. Nani amespot cha uongo? Eh? Kuna mikono yani inawezekana cha uongo yani wewe hujui kudanganya.
Hapo aliposema kwamba jana alitoka out
Na atapata boyfriend mwingine.
Akapata boyfriend mpya.
Amepatia. Huyu hajui kudanganya.
Okay. Mimi cha kwanza Napenda sana kujali muda. Cha pili, kila weekend lazima niende disco. Cha tatu, pochi yangu ya leo ni nyekundu.
Wale ambao walikuwa inquisitive, nani ambaye hajaongea?
Hapo uliposema kila wiki lazima uende disco.
Haonekani kwa mtu wa disco. Si ndio? Haya.
Cha kwanza, sipendi wanawake warembo. Cha pili, nilivyoamka asubuhi nilianza kusali. Cha tatu, nimepanda daladala.
Hapo sasa. Wanaume wenzako wanaweza kawa wanajua hizo kodi.
Naona hapo ameongea uongo. Cha kwanza hapendi wanawake warembo ni uongo. Kila siku anamzungukaga zungukaga pale. Ni uongo.
Amepatia. Kwa anapenda wanawake? Jamani, naomba tuwapigie hawa makofi. Naomba watu wanne wengine. Zoezi zake tumeshalielewa. Tutaje. Tutaje Esther, Mwingine Mary, msiwasahau wanaume. Isidori, Haya, tuanzie huko. Yaani make it difficult. Uweze ukarudi hata nyuma miaka sijui wakati ulikuwa mtoto. Yaani make it so difficult that they cannot spot. Uongo.
Kwa mimi cha kwanza hapa huwa napendelea sana niwahi asubuhi kazini. Cha kwanza huwa napendelea sana. Na cha pili, leo nimeamka asubuhi nimekunywa chai na chapati. Cha tatu cha uongo. Cha tatu hapo mimi ninayo hivyo viwili.
Kwa hiyo wapambane hapo. Tafute cha uongo. Kuna mtu ameshaona.
Hiyo chai na chapati baba. Sina uhakika nayo.
Kweli au?
Asubuhi jamani. Cha kwanza mimi asubuhi ni kodi gari kutoka nyumbani mpaka ofisini. Cha pili, chai nimechelewa sana kunywa. Cha tatu, nina watoto 8.
Huyu ameshaona.
Bwana mimi hamnapata cha kweli wala yani wote ni uongo tu.
Vyote ni uongo tu. Huyo
Unagundua watu ulionao.
Karibu.
Mimi nimeamkia Goba siku ya leo. Nina umri wa miaka 26. Napenda sana nyama, samaki na vitu vitamu vitamu.
Nani ameona? Ehe, ngoja tujaribu hapa.
Hujaamkia Goba.
La, ameamkia Goba. Mwingine wale wa Goba wametoka.
Hapo kwenye miaka.
Amepatia kwenye miaka eh? Haya, karibu.
Leo nilivyokuwa nakuja huku nimepanda daladala. Asubuhi nilivyoamka nimesali. Napenda kudansi.
Hapo sasa. Haya.
Kwenye kupenda kudansi, kwa sababu mwili hana wa kudansi.
Kweli hapendi kudansi. Eh? Amepatia eh?
Haya jamani, naomba tuwape makofi yake. Lakini mantiki ya hili zoezi ni kwamba in real life lazima tuwe na skills za kujua wenzetu wanaendelea nini bila hata kusema. Kazini mtu anaweza akakwambia kwamba labda ni umeenda kwa boss, anambia naomba uniongezee mshahara, lakini nyuma yake anamaanisha kwamba majukumu yangu yamekuwa makubwa, kwa hiyo maisha yangu yamekuwa magumu, mshahara uliopo hautoshi. Au mwingine labda ameongeza mke wa pili, lakini hawezi kuambia kwamba nimeongeza mke, lakini anatumia kile kigezo cha mshahara. Kwa hiyo wakati mwingine neno ambalo mtu anakuambia behind it linakuwa na kitu kingine, you have to look behind hilo neno. Kuna somo linaitwa iceberg model. Iceberg model, wangapi tumewahi kuona ile movie ya Titanic? Tunaikumbuka eh? Ile meli iligonga nini? Iligonga barafu. Sasa yule captain wa ile meli aliona kipisi kidogo cha barafu juu, kumbe chini ya maji kuna bonge la barafu. Yeye aliona hiki tu, kumbe huku chini ndo kuna bonge la barafu. So watu ambao tunafanya nao kazi tunaweza tukawa tunaona hapa chini. Kwa tujifunze kwenda chini ya maji ili tuweze kuconnect nao vizuri, tuishi nao vizuri, tusiweze kukwaruzana kwa sababu tumeshajua huku chini wakoje. The way ninavyomtreat mtu ambaye ni introvert, ambaye yuko reserved, ni tofauti na jinsi nitakavyomtreat ambaye ni extrovert, ambaye yani yeye akifika sehemu yani watu wote wameshajua kwamba yupo. Kwa hiyo hiyo itatusaidia sana kuishi vizuri na watu wengine. Naomba nimkaribishe Charles. Charles naye anaweza akatupa vitu vyake vitatu alafu tubashiri kipi cha uongo, kipi cha ukweli.
Tangu 2024 mpaka leo sijawahi kuchepuka. Baba yangu na mama yangu bado wako hai. Namiliki gorofa Kariakoo. Namiliki gorofa Kariakoo. 2024 mpaka sasa hivi sijawahi kuchepuka.
Mimi hapo naona kwenye gorofa Kariakoo una.
Gorofa Kariakoo?
Ah, una gorofa.
Kwenye kuchepuka? Yumo eh? Bado kweli siku chache tu, siku 4. Haya basi jamani.
Sijasema Januari mwaka jana.
Alisema 2024.
Tarehe 31 inawezekana.
Wow. Anything can happen.
Anywhere.
Naomba tujipigie makofi makubwa. Karibu sana Charles.
Tunapata kitu, si ndio eh? Kwa game ya kwanza, ya pili na hii ya tatu. Sasa tunaenda kwenye game nyingine na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4. Itabidi tu tuwe na timu moja, lakini kwenye hiyo game sasa nataka nione watu ile participatory method inatumika vizuri, si ndio jamani? So naomba tuje hapa kwenye hii meza hii, au tusaidiane wachache, tuisogeze hapa katikati.
Tuweke katikati.
Yes.
Pochi tunaweza tukaziweka pembeni huko.
Hizo tutazitoa hizo. Asante. Haya, sasa naomba mnisaidie kutoa pochi la hii ibaki. Pochi, yes. Sawa. Sawa. Sasa tunachofanya tuna hiki kikapu. Hiki kikapu chetu kina accessories mbalimbali. Kama navyotoa hivi. Tuna tennis hizi, tuna hivi, tuna vibao, si ndio eh? Na kadhalika. Sasa ninachotaka Kwa kutumia hizi penseli, chukua moja. Tutaenda kutoa hizi accessories zote, nitazirudishia humo. Tutakuwa tunacheza interchangeably, sio kwamba niliwapa penseli watakuwa peke yao. So tuna vitu mbalimbali humu ndani, si ndio? Eh? Hivi vitu vyote vinatakiwa vitoke kwa kutumia penseli. Sawa? Sawa jamani? Sawa. Kwa hiyo kwani penseli zimeisha? Naomba hapo. Sawa. Na yes, madam hapo na madam. Kwa hiyo tunachofanya, wanaocheza ni watu 9. Utatumia hivi vitundu hivi kuhakikisha hizi accessories zilizomo humu ndani zinatoka. Sawa eh? Kwa hiyo maana yake mnacheza watu wangapi? 9 kushambulia accessory moja moja. Kwa hiyo one accessory at a time. Sio kwamba huyu abebe ya kwake ya kwake, one at a time. Sawa eh? Na kuna kawaida moja, tunapofika hapa kuna watu huwa wanataka kusonga ugali hivi. Hapana. Umeona hiki cha mwisho hapa? Kwa hiyo tutafika hapa tutachop hivi na sio hivi. Hello? Si ndio? So make sure you strategize on how to play. Mtatumia hapa au mtatumia kwenye kona au mtatumia hapa, lakini kikubwa hizi accessory zitoke. Kwa mantiki hiyo sasa, naomba mfanye rehearsal wale ambao mna penseli. Fanyeni rehearsal hapa tuone. Tukubalianeni kipi mnaanza nacho. Si ndio eh? Yes. Ewa, umeona eh? Kingine taratibu, yaani mkienda haraka mtavishindwa.
Asante.
Ewa. Sawa eh? Hii ilikuwa rehearsal. Si tumeshaona inawezekana, si ndio eh? Haya, sasa kama inawezekana basi nawaongezea hiki. Si kilitoka tu kilikuwa umo umo, si ndio eh? Haya. Kwa hiyo nyie wengine sasa tutakuwa tunaangalia hapo, ukiona kwamba mbona huyu kama anakosea kosea, wewe unachukua penseli unamwambia pumzika kidogo, mwingine anaingia, si ndio eh? Ili tuwote tu participate. Tungekuwa zaidi ya 18, maana yake tungekuwa na vikapu viwili, lakini tuko wachache, so tutatumia kikapu kimoja. Are we good? Haya, twende. Wengine mnaweza mkawa kushangilia hapo nje and so and so. Twende kazi. Vinatoka eh? Vinatoka eh? Yes. Hakikisha hakuna faulo. Hakikisha hakuna faulo.
Anaweza kubetua betua, mimi naishikilia.
Na mkono. Jaribu kuangalia namna ambayo kikapu hakitawasumbua.
Shika na penseli. Ifike juu, yani ibane kwenye kona.
Yes. Mdogo mdogo.
Upande huu usibidue, yani itakapokuwa usibidue.
Kwenye kona. Itakuwa kwenye kona.
Huko ni mbali.
Asante. Umenipa binu basi. Punguza, toa kimoja kimoja hapo.
Vimejishika vyenyewe.
Vipige vyote.
Nimeshika.
Njoo
Ngoja.
Yeah.
Ingiza kona. Kuna haraka sana ile mtu.
Subiri kwanza, usiharakishe.
Subiri, subiri.
Unajua kurusha
Hapo.
Kimbao hicho. Hichi. Kibano.
Haya, hapo tunakushika mwingine.
Mwangalie uso, anayepiga mwishoni kikiruka.
Twendeni pole pole jamani.
Haya, mwingine shika chini, kila kibano, kibano
Usibidue upande ambao unakuwa akikuwa protected.
Kibano hapo. Unaona?
Wewe unayebidua.
Hiki. Twendeni taratibu. Taratibu. Wengine tunafuata, wengine ananyanyua juu, wengine anafuata chini.
Usibidue hichi kikapu kwa upande wako.
Nanyanyua kikapu.
Asante.
Twende.
Taratibu.
Haya, tuanze tena. Haya. Okay.
Kikapu. Mwingine bane huko. Huko. Huko.
Tende bidua.
Ngoja bado bado bado. Ngoja nihamishe penseli. Itokee mtu aprotect hapo. Tuhamishe penseli.
Asante.
Ndio tundu la juu.
Hata hichi kitatoka tu kwa sababu lazima kitoke vyote. Ngoja ni
Hapa.
Tunaenda vile vile. Mbinu ni zile zile.
Wa pembeni abane pembeni.
Wewe uko.
Sogeza. Mary, tayari.
Moja kifika hapa na Weka chini kikapu.
Subiri kwanza. Nimekibana.
Balance hapo madam.
Nimekibana Mary.
Mwingine aje juu, mwingine aje juu.
Taratibu jamani.
Tayari umekibana, niachie.
Kwenda juu. Kwenda juu. Mimi nimeweka gadi hapa.
Pandisha juu, pandisha juu huko.
Jamani, hamisha penseli.
Subiri nihamishe Esther.
Bado, bado.
Subiri.
Nimekibana, nimekibana.
Nasikilizana, twende haraka haraka, wote mweke gadi.
Haraka. Wote mbinguni tutafika.
Wewe
Ngoja, ngoja, ngoja kwanza, ngoja, ngoja, ngoja tuone nani.
Pushi.
Kipushi mtoe taarifa.
Wote mbinguni tutafika taratibu.
Ndio msing'ang'anie kukipata, sio wawili wana nini ndo nani.
Fasta fasta kwenye kona. Kwenye kona.
Hichi kinabidi kisimame kwa sababu tutashinda kukibalance kikiwa hivi kwa
Kisimame tena.
Hamna kitu
Fresh. Tumpeleke, tumpeleke.
Unaenda unakipatia hivyo hivyo hadi kinafika juu.
Kwenye kona
Kama kawaida tunakibana huko pembeni. Haya.
Haya.
Wa chini, wa chini wapandishe.
Mimi nimekibana hapo.
Wa chini wapandishe.
Chini pandisha.
Haya. Haya. Sawa, umeona hapo?
Mwingine.
Haya, ngoja ngoja ngoja. Ngoja usiachie. Wewe mwenyewe kalamu hapo usiachie. Haya, wa chini apandishe. Wa chini apandishe.
Hicho hapo.
Kikapu chenyewe kimekilala.
Hicho. Hicho.
Haya, twende.
Kwenye pencil hiyo ina
Kisogezeni. Kisogezeni, msirushe bado.
Weka chini kikapu.
Wacha chini kikapu. Ngoja ngoja, msikiachie kwanza.
Mwingine aje huku. Mimi nawaombea.
Sabini.
Mkisimamisha hicho hamkitoi hicho.
Jamani, huyu mwingine nisaidie hapa. Huku huku.
Make sure you communicate. Kabla hujatoa penseli, communicate na mwenzako.
Yaani kama wawili wamenyanyua mwingine anakuja juu.
Na nafikiri mpaka sasa nimeshajua pembe ambayo inafaa kucheza.
Hapa pembeni huko. Mwingine aje chini huko,
Chini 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 sukuma. Ngoja nihamishe, ngoja nihamishe kalamu. Ngoja nihamishe kalamu. Haya, wa chini sukuma. Wa chini sukuma.
Msinyanyue kikapu.
Wa chini sukuma.
Wewe mwenye
Mwingine apande tena.
Ngoja ngoja ngoja.
Mwingine apande hapo.
Mkichezesha tu
Ngoja kwanza kuja kutanguka.
Mimi napandisha hapo.
Haya.
Pandisha.
Mwingine apande, subiri, sukumize chini.
Haya,
Nahamisha penseli, nahamisha penseli.
Subiri. Haya.
Subiri, subiri.
Nyie mliobana muendelee kubana hivyo hivyo.
Mwingine asogeze.
Communicate.
Twende, pandisha juu, pandisha juu.
Subiri, subiri, Esther, mimi nihame kwanza.
Haya, hama hama Mary.
Ngoja, subiri, subiri, ulinzi wa juu, ulinzi wa juu, ulinzi wa juu, ulinzi wa juu. Ulinzi wa juu. Haya, Esther ndo unaweza kupush.
Nenda nimekuzuia.
Wait, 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 wait,
Shusha kikapu chini.
Shusha kikapu.
Mwishoni hapo.
Wait. Unapush
Hicho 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 bana huko kwa kubana.
Ila kweli kumbe kisimama kinatoka vizuri.
Subiri tutali kuna yule ambaye alibaki mmoja akakosa partner, si ndio eh? Haya, wewe utatusaidia kama judge. Si ndio? Haya. Nyie namba 2 naomba mkachukue lile turubali. Halafu na sisi tuchukue hili hapa. Ha. Sasa sisi hapa eneo letu hili hapa hili. Namba 1 tusogee hapa. Nashukuru wote tumeelewa kwamba tunatakiwa tu usiligeuze hivyo ehe. Geuza eh. Haya, tuliweke chini. Tuliweke chini. Yes. Yes. Aha, sawa. Sasa activity yetu ni kama ifuatavyo. Wote tutakuwa tunaingia kwenye turubali, alafu naendelea kuwapa instruction mpaka tunafanya nini? Tunamaliza. So tuingie wote. Tumeenea bila shida, si ndio eh? Tutoke tukunje nusu, lakini hii ni blue kijani. Blue ibaki juu. Wanaume nao kwenye rangi. Haya, tutoke tukunje nusu.
Ila blue ibaki juu.
Blue ibaki juu. Yes. Asante. Aha. Tuingie. Wote tumetoshea bila shida, si ndio? Toka nje, kunja nusu nyingine. Asante, tuingie. Aha. Tumeshapata picha eh? Tutoke nje, kunja nusu. Kunja nusu, namuona Esther, namuona. Kunja vizuri. Likunje vizuri. Weka. Tumeona kwenye kukunja tu hapo tumeanza kupata shida eh? Haya, tuingie. Asante. Haya, tutoke. Kunja nusu nyingine. Sasa kwenye nusu hii tusikilizane. Inaweza ikawa ya upana ule au ya urefu. Cha msingi iwe nusu. Haya, weke chini. Yes, kama ni hivyo sawa pia. Tuingie. Hakikisha mguu haukanyagi chini. Ingia full. Si ndio eh? Haya, tutoke. Kunja nusu. Kunja nusu. Unaweza ukaamua iwe ya urefu ya hivyo au ya kunani katikati. Ehe. Sawa. Haya. Sawa. Sasa tusikilizane. Tumeona kwenye hii hatua ambayo tumefika mkate umekuwa mdogo, si ndio eh? Halo? Tusikilizane. Kwenye hii hatua inaruhusiwa kubebana, inaruhusiwa namna cha msingi wote tufiti hapa. Kwa hiyo nawapa dakika 2 za kuangalia namna ambavyo mtaingia kwenye hili turubali, kama kwa kubebana, kama kwa kufanyaje, wote tuenee. Twende kazi. Usikanyage chini. Ehe, naomba mnisaidie. Jaji naomba unisaidie. Usikanyage chini. Aha.
Tumetoshea wote.
Na mguu mmoja
Kuna mguu Asante. Asante. Haya, moja, nahesabu mpaka 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jipigieni makofi. Kuja nusu nyingine. Kuja nusu nyingine tuone. Itawezekana, tutaona. Kuja nusu nyingine. Tusilifunue. Likunjwa vile vile ilivyokuwa na ule udogo wake. Haya. Hapo je? Ehe. Jamani. Kwa hiyo sasa hapo mbona mlikunjua tena na kufanya vingine? Tumefeli hapo. Ehe, likunjwe nusu sasa. Hapo ndo nusu, si ndio? Haya, tuingie. Tuingie. Kubebana wawili watatu inaruhusiwa. Ehe. Kuingia mguu mmoja pia inaruhusiwa, lakini mguu mwingine usikanyage chini, sio kama hivi madamu hivi. Si ndio jamani? Hivi inaruhusiwa. Ehe, haya, twende kazi, twende. Twende kazi.
Yaji kuna mguu mmoja umekanyaga huko chini.
Twende kazi, twende kazi. Ehe, haya. Ehe. Haya, nawahesabia. Nyie bado. Nyie bado. Aha. Ehe, mko tayari? Mko tayari? 1, 2, 3, 4, 5. Piga makofi. Aha. Haya. Mmeona wakati liko kubwa niliposema ingia, wote tumeingia, tumetoka comfortably. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda linapungua, linapungua mpaka tumefika hatua tumebebana. Inakufundisha nini? Hii game inakufundisha nini? Alafu tutarudi kwenye ile game ya ndani. Yes.
Kwanza inakufundisha kuwa na umoja.
Kuwa na Moja, asante.
umoja.
Mwingine?
Ushirikiano.
Ushirikiano. Asante.
Kubebana madhaifu.
Kubebana madhaifu. Asante.
Uvumilivu.
Uvumilivu. Asante. Mwingine? Yes.
Mimi nadhani keki ikiwa kubwa inaweza ikaliwa na wote, lakini hata ikiwa ndogo mnaweza mkashare wote.
Asante sana. Keki ikiwa kubwa mnaweza kula wote, na ikiwa ndogo mnaweza kushare wote. Wangapi tumesoma zile shule za vidumu na ufagio? Karibu wote, si ndio? Kama mnakumbuka, sijui wengine, kama mnakumbuka kuna vile visheti sio vibama vidude fulani vya unga wa dona na ndizi na sagwa ina vibama. Ewa, wewe Morogoro nini? Mbeya, si ndio? Unakuta ni kadogo kama haka, lakini mko sita. Kila mtu ana na ole wako mnyime. Yaani fulani. Yes. Kidogo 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 kidogo. Kwa hiyo yes. Kwa hiyo kama mlivyosema kwamba moja, ushirikiano; mbili, kubebana; tatu, ulisema kwamba hata keki iko ndogo. Yes. Lakini sasa niwaambie kitu kimoja ambacho huwa kinavuruga baadhi ya kampuni. Kuna baadhi ya kampuni unakuta watu wanatoka labda kwenda kwenye semina, kwenye hiki na hiki na hiki, si ndio? Lakini unakuta wanaoenda ni wale wale wale. Ikitokea sasa pesa ya kuweza kuaccommodate wanaoenda kila siku ni ndogo, ndo tunaenda kwa Esther sasa. Esther, nikwambie unatakiwa uende Morogoro, lakini tunakulipa 40,000, si ndio? Lakini kwenye laki anaenda G, si ndio? Hapo tayari una create matabaka kwamba okay, kumbe tukiishiwa sisi wengine ndo tunaonekana tunafaa kwenda kushiriki.
Na mkate ukiwa mkubwa wanaenda wenyewe. Jamani, kuna wakati mwingine kama unaona kabisa G ana fit, I mean Esther ana fit, basi aende Esther. Kama anaenda kuzungumzwa kule, anataka maamuzi makubwa ya management ya juu, hakuna namna. Lakini kuna vingine inawezekana tukwenda kujifunza vitu vya kawaida tu. Kwa nini asiende Esther? Hii kusemaje? Tunapoenda ofisini tuna wale watu wanaofagia, wanaofanya usafi. Ji, wewe kila siku kuna mtu huwa unamtuma. Kanunulia sambusa mbili, kababu moja na yogurt. Si ndio? Anakuletea pale, unapiga vitu vyako hivyo. Siku moja moja sio mbaya ukasema leo hizi sambusa mbili za kwako. Sio kumtuma, si ndio tunashirikiana? Yani ipo siku atakufanyia kitu hutaamini. Unasema mbona hii kama sielewi ya leo kweli au ya juzi? Kumbe alichofanya alivyoambiwa za jana zipo 300 300, akachukua za jana akakuletea. Halo? So tuishi kama timu moja, tubebane. Lakini pia kuna watu nimeona wameenjoy hapa jamani kubebwa. Yule alibebwa na si nani na Esther alibebwa, si ndio? Muda mrefu na vile nilivyohesabu hadi 10. Watu wakasema naendelea kuenjoy huyu mgongo, si ndio? Mara ya pili ikasema ngoja nihesabu tu 5. Kingine ambacho tumejifunza cha kuongezea. Yes.
Umezungumzia swala la training, eh? Viongozi unakuta mara nyingi ndo wanaenda kwenye kampuni au kwenye leadership, kuna kitu kinaitwa leadership competence gap, ambako unakuta kiongozi anajua sana, alafu kuna gap kubwa na yule mtu anayemfuatia au timu yake, kwamba kiongozi akiondoka vitu havifanyiki kwa ubora ule ule. Sio kama mmewahi kugundua hicho kitu, kwamba huyu akifagia na mwingine akifagia wanajua sio yule yule anayefagia kila. Sasa hiyo gap ni mbaya sana, tujaribu kuiclose. Haiwezi ikawa sawa, lakini at least tuanze kui close hiyo gap, kwamba hata wewe kiongozi usipokuwepo mambo yanaenda vizuri, yani wateja wasigundue kwamba aliyefunga huu mzigo sio yule anayetufungiaga kila siku. Kwa hiyo hiyo gap hiyo tujaribu kui close. Hatuwezi kui close kabisa kwa sababu kila mmoja na uwezo wake wa tofauti wa kipekee, lakini at least angalau timu nzima iweze kufanya kitu kwa ubora wa hali ya juu. Hii pia inatufundisha kwamba hata ukipata maarifa nenda kamfundishe mwenzako, kwa sababu it's not about yeye kukua tu, ni kampuni. When the team player is better, the team is striker asipofunga tunasema timu imefanyaje? Striker amepewa mpira, amefika kwenye goli akasema sifungi. Matokeo yakitoka anasema Arsenal 1, sijui Manchester United. Hey. Lakini aliyesababisha ni huyu mmoja. Kwa hiyo I think hiyo ni somo pia lingine ambao unatakiwa muwe nalo, tuende nalo kwamba tusikubali huyu mmoja tumwache nyuma, kwa sababu ipo siku matokeo yataonekana mabovu kwa sababu ya yule mmoja. Yeah.
Asante. Asante sana, lakini pia tuwe flexible. Mnajua kwa nini nilisema tuhesabu 1 2 1 2? Flexibility, yani sio kwamba mimi nafanya kazi na huyu tu, kwamba leo unaweza ukafanya kazi na huyu, kesho ukafanya kazi, kesho kutwa ukafanya. Flexibility muhimu sana kwenye maeneo yetu ya kazi. Yaani isifikie hatua kwamba mimi nimepangwa na fulani bwana. Tubebane. Though unafahamu madhaifu yake, unajua kuna watu wengine tuko nao kwenye timu lakini unaona kabisa ikichuma kuna kauvivu fulani, lakini mwisho wa siku ndio hivyo inabidi, yani kwa sababu inaweza ikafikia hatua uko na yeye tu mambo yasiende, itabidi tubebane ili tuweze kwenda vizuri. Kwa hiyo kwa nukta hii turudi kidogo ndani, tuna ile game nyingine.
You have to be creative. Kwa mfano yule aliyembeba, that is creativity. You cannot move without creativity. Na ndio maisha yanayotakiwa sasa hivi. Open up your mind. Unaweza ukawa unajua sana au hujui sana, lakini usipokuwa unajua kitu, ask for the help. Maisha yanaenda kwenye taasisi. That's all.
Asante. Aha, kwenye hiyo creativity imerudisha point nyingine. Kuna baadhi ya ofisi wana kawaida ya kuwa na utaratibu wa chai, kwa maana kunakuwa na jagi pale, sukari, maziwa, labda majani ya chai, si ndio? Sasa Kuna wakati hivyo vitu vyote vipo in full, si ndio? Lakini kuna wakati vimepungua. Sasa jina lako nani? Esdori. Esdori yetu tunajuaga akienda kunywa chai asipoweka vijiko 4 vya sukari siku haijapita, si ndio? Lakini pia asipoweka vijiko 3 vya maziwa hiyo chai haishuki. Lakini Esdori siku hiyo umeenda umeona kabisa sukari imebaki robo, maziwa yamebaki robo, huko nyuma kuna watu 10. Kama ukiweka vijiko 4 ukaweka 3, maana yake hao watu watafanya nini? Watakosa. Kwa nini usiweke nusu ili mwingine? Ndio kubebana, kwamba kuna mazingira vipo tutumie, na kuna mazingira vimepungua, basi usiseme kwamba mimi si nimewahi, watakoma, kila mtu ajifanye nini, ajipambanie. Kwenye ile game ya baluni ile, selfishness, kuna mazingira mengine inapelekea sasa wengine wanakosa. Mwisho wa siku mtu anaenda pale anaona mzigo hamna, alafu akiangalia kwenye kikombe chako, yani ule uzito wa maziwa unaonekana kabisa ule. Anasema huyu ndio sababu ya mimi kukosa. Hello? Yes. So kulikuwa na game ya hiki kikapu, si ndio? So mtu alikuwa na accessory mbalimbali ambazo mmetakiwa kuzitoa, si ndio? Hii na tulitumia nini? Penseli. Kwenye hizi accessories zote ipi ilikuwa ngumu sana kuitoa? Hii round, si ndio? Na ipi ilikuwa nyepesi kuitoa? Kikombe, vikombe tuseme kwa ujumla wake, si ndio? Tukija kwenye vibao, kipi kilikuwa kigumu kukitoa? Hiki au hichi kikubwa? Hicho kirefu, si ndio? Haya, umejifunza nini kwenye hii game hapa kwa mazingira yako ya kazini? Aha.
Mimi nimejifunza umoja ni nguvu.
Moja.
Nguvu.
Asante. Mwingine?
Mimi nimejifunza kawaida watu huwa tunatofautiana, kwa hiyo ni vizuri kusaidiana au kubebeana madhaifu.
Asante.
Nimejifunza kwamba inafika hatua yani mtu unakuwa huna nini, huna msaidizi wako. Yani niseme tu umoja ni nguvu in short.
Asante sana.
Mimi nilichojifunza zaidi muda wote nimejifunza kwamba ushirikiano na upendo, yani tupendane, mwingine ana madhaifu yake, hivyo hivyo tunabebana, yani tunasaidiana ili tufike mbele.
Katika hicho kidude ambacho tunasema ni kigumu kukitoa, tulivyokuwa tunakitoa kinafika pale mwisho, kuna muda kimerudi chini kabisa, tukakianzisha tena kukitoa. Kwa mimi nimejifunza kwamba hata kazini tunapokuwa labda mmoja labda akafanya kosa tukaanguka, tusikate tamaa kunyanyuka tena.
Kwa nafasi ya kurudi tena juu Ndio.
ipo.
Asante. Aha. Ah, yes.
Mimi nimejifunza don't give up. Go on, you'll make it.
Kwa mimi nimejifunza matatizo yapo tofauti tofauti, ila kwa nyenzo moja tunaweza tukayatatua yote.
Asante.
Mimi naongezea hapo hapo kwenye umoja na ushirikiano unachotakiwa. So kama mwenzao amekosea, kama inabidi uchukue makosa tuyasahihishe yote tufike mbali.
Wewe ndio umetukwamisha. Si ndio? Yes. So kubebana kwenye baadhi ya maeneo kupo ili tuweze kusonga mbele. Sasa tukirudi kwenye hizi accessories kama nilivyouliza, hivi vimipira and so tunadili na wateja mbalimbali na kila mteja ana tabia yake na kila mteja kuna namna alivyokuja kwako kupata huduma. Kuna mwingine amevurugwa huko anaamkia ofisini kwako, ndio eh? Sasa huyu ni difficult customer. Kuna watu huwa wanakujaga kwenye maofisi yetu, hujui anataka nini. Nafikiri Duka Huru unaijua hiyo vizuri, si ndio? So it could be huyu. Yaani wewe unamwambia hapa tunafanya hiki, yeye anakuambia ah, kwani hiki ni nini? Yaani utaeleza, mwisho wa siku hamuelewani. Au it might be simu, mtu anapiga simu dakika 3 hajafika kwenye anachotaka, Anajieleza, anaeleza hiki, anaeleza hiki, ujue mimi familia yetu mimi ndo wa kwanza, kwa hiyo usilipe ada, si ndio? Mengi yanakuwepo. Lakini hiki pia tumesema kimefanya nini? Kimetusumbua. Huyu inawezekana ni mfanyakazi mwenzetu, anabebwa, amefika hapa, ameharibu tena, anarudi chini. Au mmembeba, amefika hapa, kwamba sisi tumepambana, alafu anafanya kosa jingine, si ndio? Watu wa hivyo tunao. But again it could be department hii. Kwenye department zetu kwa inawezekana tunajua kwamba hey, jambo lako likifika kwa mtu wa nidhamu kuna moja mbili tatu, au ikienda kule fedha kuna moja mbili tatu. Lakini yote kwa yote sasa ni kwamba kwa sababu tuseme hili ndio, hiyo ndo kampuni tunataka ifike sehemu fulani, lazima tuone sasa ni kwa namna gani tunatumia resources mbalimbali kuhakikisha vinavyotakiwa kufika sehemu fulani vinafika, tena vinafika kwa wakati. Though magumu utakutana nayo, yani kwenye mafanikio yoyote magumu yapo. Mnaenda mmezungumza na mteja vizuri kabisa, alafu mwishoni mtu anabadilika, unajiuliza nini mkono wa mtu? Huwa yanatokea. Kikubwa ni kutokata tamaa, hata ugumu uwe vipi. Imeshindikana, tunarudi nyuma kwamba kwa nini hatujafikia target. Wewe eleza, wewe ulikutana na nini, wewe ulikutana na nini, kila mtu ataeleza, wewe ulikutana na wateja wa namna gani, wewe kilikukwamisha nini, tutaongea. Halafu mwisho wa siku tukija kukaa sasa, tunatengeneza a way out kwamba jamani, ili tuweze kufika pale sasa tumekubaliana hiki hiki hiki. Watu wa customer care jipangeni vizuri. Nyie mnaoenda kwa ajili ya marketing jipangeni vizuri. Nyie mnaoenda huko mtakutana na hiki jipangeni vizuri, ili kama target yetu kila mwezi kufikisha kiasi hiki tuweze kukifika. Kwa kushirikiana as a team inakuwa rahisi kufika hapo. Kama una cha kuongeza au duka huru, karibu.
Nataka nichukue case study ya huyu bwana. Walisema aliwaangusha mara mbili, eh? Mara moja. Alivyoangusha mliacha kuendelea na zoezi? So sometimes tunaweza tuka give up. Umempursue mteja, yani ana give up, anakusumbua, anakusumbua. Sasa bwana, mimi kila nikienda kule yani ananibadilishia tu rate tu, ame order pisi 100. Kesho anasema pisi 80. Kesho kutwa anasema 50. Ah, mimi nimechoka. Ukiwa maskini jeuri utakufa maskini kweli. Si ndio jamani? Kuna kitu ambacho mara nyingi nawaambiaga watu, mimi nimewahi kuajiriwa. Hata kama umeajiriwa, lazima uwe na mindset ya biashara, kwa sababu bosi wako ni mfanya biashara. Maana yake wewe ukiharibu biashara yake imefanyaje? Imeharibika. Na biashara yake ikiharibika, maana yake na wewe mshahara. So you are biting the hand that feeds you. Unaung'ata mkono ambao unakuhudumia. Hiyo nayo, hiyo mindset kwa waajiriwa wengi ipo. Tunakutana nao kwenye makazi. Kwa hiyo wewe twist akili yako kidogo kwamba nikiinua hii kampuni ni rahisi sana kwenda kwa bosi kumwambia hebu niongezee mshahara. Kwa sababu takwimu si ulikuwa unazijua, tumetoka hapa mpaka hapa na juhudi zako unazijua. So the higher the company goes, the better. Labda kama upate bosi ambaye sio mwelewa, lakini kama ni mwelewa na anaona kabisa juhudi zako, don't give up. Keep it growing, keep it growing, na wewe mambo yako yatabadilika. Thank you.
Asante sana Rodrick, kuna cha kujazia? Huwa hayaishigi, si ndio? Wakati tunavyoendelea kuongea hivi inawezekana umepata kingine ambacho tunaamini kitaenda kutusaidia tuwe huru. Otherwise, kabla sijaruhusu, naona kuna watu kama wanataka wakimbie, nataka tufanye game nyingine moja hapa ndani, alafu wengine naweza nikawaruhusu. Nataka tufanye ball grabbing. Sawa eh? 2 1 2, twende hivyo.
Moja.
Moja.
Madam? Moja, si ndio eh? Haya. Namba moja ni upande huu, si ndio? Haya, namba moja wote mje huku. Alafu namba mbili twende kule. Haya, sasa naomba tu yes. Aha. Kwa hiyo so 1 2 3 4 5 6 7. Sawa. Jamani, msije mkanisema vibaya kuona hizi wananchi. Ilitokea tu coincidence nikajikuta nimezipata hizi. So leo tutaona bado ni saba eh?
1 2 3 4 5. Bado mbili.
Sogeza hapo, itabidi meza tuitoe. Hakikisha mbele yako kuna mtu na mna mpira kama hivi, si ndio? Sogea kidogo hivi, kidogo, hatua moja. Aha, mstari unyoke, si ndio? Mimi naomba kuna mtu nampunguza, kuna mtu nampunguza hapo nitakurudisha. Kuna mtu nampunguza. Njoo madam, njoo. Naomba nikupunguze kwanza kidogo wewe uwe refu. Hapa alafu wewe njoo hapa. Hapa ni nyumbani. Sasa hii ni ball grabbing. Si ndio? Tunaenda ku grab mpira.
Mpira.
Si ndio? Nitawaonyesha namna ambavyo tutakuwa tunafanya, then tunaenda tuna grab mpira wetu. Sawa eh? So tutasema kichwa tunashika, si ndio? Mabega, kiuno, magoti, kichwa, tumbo, kichwa, mpira nachukua
Mpira.
Halo? Si ndio eh? Haya, so madam, naomba nikushikie miwani. Yes, ikavunjika. Kama mtu ana simu naomba iweke pembeni sije ikavunjika tafadhali. Tumeelewa? Are we good? Si ndio eh? Sawa. Kwa hiyo tunaenda raundi 5. So kila tukienda raundi moja tunahesabu mipira kwamba huku wamepata mingapi, huku mingapi. Rodrick utanisaidia, si ndio eh? Si ndio eh? So are we good to go? Au tufanye rehearsal kwanza? Good eh? Haya. So kichwa, mabega, kichwa, kiuno, kichwa, mabega, kiuno, miguu. Aha, kichwa, mabega, mpira. Ehe. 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 1, 2, 3, 4, 5, 6. Huku. Ah, kuna watu nimeona mnategea. Haya, turudishe. Hiyo ilikuwa rehearsal. Hiyo ilikuwa rehearsal, si hesabu. Aha. Haya. So, kichwa, kiuno, mabega, tumbo, miguu, kichwa, mpira. Aha. Haya. 1, 2, 3. Si ndio eh? Haya, huku 4, si ndio? So round 1 hawa ni washindi, si ndio eh? 4 3. Turudishe mpira. No, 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 unarudi bado. Tunaendelea, sio kwa maana umetoka. Tunaendelea raundi ya pili. Haya, kichwa, tumbo, kichwa, magoti. Magoti ni hapa, si ndio eh? Kichwa, mabega, kiuno, kichwa, mpira. Aha, 1, 2, 3, 4, 5. Aha, haya.